Mji ule ulio karibu na Saretani, na maji yale yaliyoteremkia baharini ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Hey, watu wa Mungu, yaani hapa hiyo miguu ya makuhani ipoingia tu, wakiwa na lile neno la Mungu, walisema kwamba tunaingia kwenye maji haya, tunavuka mto Yorodani katika jina la Yesu. Tunavuka Yorodani kwa uwezo wa neno la Mungu. Tunavuka Yorodani kwa agano la Kristo Yesu. Tunavuka. Walipoingia, kama vile mtumishi wa Mungu alivyokuwa amesema Yoshua, maji yakatawanyika, wakavuka pakavu. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi kilitokea nini? Mstari wake wa 17. Na hao makuhani walipolichukua sanduku la agano la Bwana, wakasimama imara mahali pakavu. Wakasimama imara mahali pakavu katika Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Hadi wale maelfu ya watu wakavuka Yordani. Wana wa Israeli wakafika katikati wakasimama. Makuhani wakasimama akawaambia wana wa Israeli wavuke pakavu. Maji yamelitii neno la Bwana, nguvu iliyo katika neno. Yawezekana leo kwako maji ni nini? Kilichoko kimejaa mbele yako ni magonjwa, ni utasa, uharibifu, kushindwa kusimama na Kristo, dhambi imekuzinga. Kwa neno la Kristo utatembea na hilo neno la Kristo, ndipo utakapokwenda kupata nguvu. Tamani nipate haya maji kidogo, wateule wa Mungu. Tunapokwenda kumalizia hapa, tuingie kwenye maombi. Hapa anazungumza kitu cha ajabu kikubwa sana ukiwa mtu wa kiroho. Sikiliza nikusomee mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho kabisa hapa anasemaje? Wakavuka Yordani. Mstari wake, sura yake ya 4, mstari wa kwanza. Yoshua hiyo hiyo akasema, ikawa hapo hilo taifa zima lilipokuwa limekwisha kuvuka Yordani, ndipo Bwana akanena na Yoshua akamwambia, haya, twaeni watu waume 12 katika hao watu, kila kabila mtu mmoja, kisha uamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Yordani, hali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama imara, mwende nayo mawe hayo mkayaweke chini kambini hapo mtakapolala usiku huu. Basi Yoshua akawaita. Hapa anazungumza sasa, hii iwe shuhuda kwa wana wa Israeli, iwe shuhuda, anasema mpaka hata hivi leo. Lakini naende kwa haraka haraka nisome kitabu cha Samueli sura yake ya ngapi? Naizungumza nguvu iliyo katika jina la Yesu, ina uwezo wa kuziharibu nguvu za giza. Naizungumza nguvu iliyoko katika sauti ya Mungu. Naizungumza nguvu iliyoko katika neno, ina uwezo wa kuiharibu miungu yote ya ukoo wenu, miungu ya upande wa baba na mama ambayo inakuzonga, inayoharibu maisha yako, inayokuletea laana, inayokuletea mapigo. Hilo jina la Yesu unapokuwa nalo karibu, hii nguvu ya neno inapokuwa pamoja na wewe, kuna uwezo inakuwa ile mipango ya giza inaharibiwa. Roho ya dhambi inakuwa inaharibiwa. Roho ya dhambi inapokuwa inajaribu kusogelea, inakutana na chemchemi ya nguvu ya damu ya Yesu, kwa inakuwa inayayuka, haina uwezo tena kwako. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5. Naomba nisome hii Samueli. Naomba nisome hii Samueli kwa haraka haraka. Samueli wa kwanza sura ya 5 anasema hivi. Sikiza sasa. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa kwanza. Anasema hivi: basi Wafilisti Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebeni Ezeri hata Ashidodi. Mstari wa pili, Wafilisti walilichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Walilichukua hapa tu, ukiendelea kusoma katika kitabu cha Yoshua, ikafika mara mwana wa Israeli wakahasi. Walipohasi wana wa Israeli, kilichotokea nini? Wakatembea kinyume na injili ya Bwana, wakatembea kinyume na injili ya Musa, wakatembea kinyume na injili ya Yoshua. Kilichowakuta nini? Wakaenda kwenye vita. Walikuwa wamezoea wakiwa wameenda na sanduku la Bwana, walikuwa wakishinda vita. Walikuwa wamezoea wakienda na Bwana mwenyewe kwa neno lake, walikuwa wakishinda vita. Lakini walipoenda kwenye vita pasipokuwa na msingi wa Kristo Yesu na sauti ya Mungu, walipigwa na Wafilisti na wakanyang'anya lile sanduku. Sikiliza kwa makini kilichowatokea. Ndio maana inatakiwa uwe makini. Vita yote ya kiroho unayopigana lazima uwe karibu na Yesu. Lazima kwenye vita Yesu Kristo awe rafiki. Kwenye vita Yesu Kristo yeye ndiye awe nanga. Kwenye vita Yesu Kristo yeye ndiye awe bomu. Yeye ndiye awe upanga. Yeye ndiye apigane. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo wakapigwa na sanduku likachukuliwa. Wakapigwa na sanduku likachukuliwa. Na kuna watu wengi katika ulimwengu tunaoishi, katika kanisa hii, katika ulimwengu ulioharibika, wengi wameenda kwenye vita cha kiroho kwa uzoefu. Wameenda kwenye vita kwa uzoefu wa kupangilia maneno. Ndipo Wafilisti wamewapiga. Ndipo ufalme wa giza umewapiga. Ndipo wanajiita Wakristo mpaka leo wana magonjwa. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuitambua na kuielewa nguvu iliyoko katika jina la Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Kumbe kuna watu wametuma request hapa, sikuwapokea. Maana yake ni nini unapokuwa umepigwa? Kupigwa na adui na kukushinda ni wewe unapokuwa umeenda kinyume na agizo la Kristo. Ndipo Wakristo wanakupiga, kama vile Samsoni alipomkamata Wafilisti wakamnyoa nywele. Haleluya, wateule wa Mungu. Kilikuja kutokea nini, wachaji wa Mungu? Ile nguvu ya jina la Yesu, ile nguvu ya neno la Mungu iniko inaishi. Ehe, wakalichukua waliposhinda vita sasa. Waliposhinda ile vita, naomba wewe ambao uko pamoja na mimi kwa sumbua sana, naomba nisaidie kuniambia kana kwamba tuko sawa, tuko pamoja, sauti inasikika vizuri. Mstari wa pili, Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Mstari wa tatu, sikiliza sasa. Wakaliweka karibu na Mungu wao ambao alikuwa akimwabudu kipindi kile, wakaliweka karibu na Mungu wao. Mtu mmoja ananielewa kweli? Barikiwe sana mteule wewe unaendelea kushare na kutaptapu. Sikiliza kilichotokea sasa. Wakaliweka karibu na Mungu wao. Walipoliweka na Mungu wao karibu, ikatokea nini? Mstari wa tatu anasema kwamba na watu wa Ashidodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakamsimamisha mahala pake tena, ripashakaramayantia. Wakalipeleka kwenye nyumba zao. Nguvu ya Kristo, nguvu ya Mungu wakaichanganya na ule Mungu wao. Walipojaribu kuiweka pale katika Mungu wao, wakaamka asubuhi, Mungu wao Dagoni ameanguka. Lile neno lile ambao ni upanga, ile nguvu ya Mungu imemkatilia mbali, akaanguka. Nguvu za Mungu zimetisha kwenye makao yake Dagoni, imeingia nguvu ya Mungu ikaitikiza misingi yake, akaanguka, akawa na mamlaka tena.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kama vile jina la Yesu tunapolikaribisha kwenye maisha yetu, kama kulikuwa na nguvu za miungu, kama kulikuwa na roho za mababu na mabibi, linapoingia jina la Yesu ndani ya mtu huyo, zile roho zote zinasarenda, zile roho zote zinaanguka. Tunapolipokea jina la Yesu, zile nguvu za dhambi zote zinakuachia, kile kifungo cha kiroho kinaondoka, ule uharibifu unaondoka, ule utasa unaondoka, ule ugonjwa unaondoka, lile giza lililokukumba kwa muda mrefu linatoka, ile kutindikwa imani kunatoka, unakuwa na ujasiri ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo nakuwa na ujasiri wa kumwangusha Goliati. Kwa sababu gani tunamwona Daudi aliweza kumwangusha Goliati? Alikuwa na nguvu ndani yake. Alitembea kwenye agano la Kristo. Maandiko yanasema kwamba katika chipukizi patatoka chipukizi katika shina la Yese. Chipukizi unajua nini? Katika uzao wa Yese, mzee Yese, palitokea chipukizi na Roho wa Bwana atakaa juu yake. Roho wa Bwana alikaa juu ya familia ile. Chipukizi akatokea kina Daudi. Daudi alitembea kwenye agano la Bwana, alikuwa na nguvu na uwezo, ndio maana alilichukua lile kombeo. Lile kombeo ndani yake kulikuwa na sanduku la Bwana. Ile jiwe moja kulikuwa na sanduku la Bwana ndani yake, palikuwa na sanduku la agano ndani yake. Ndio maana alichukua lile kombeo akauchukua lile jiwe moja, alipoliweka kwenye kombeo, alipolitupa, ndio maana alisema kwamba wewe unanijia kwa masilaha, wewe unanijia kwa mapanga, wewe unanijia na jeshi lako, unanijia kwa uzoefu wa kupigana, mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Ripashakaramayantea. Nisikize mtu wa Mungu, alijua Daudi vita si yake. Anasema ninakujia kwa neno, akusema nakujia kwa uzoefu wa kuchunga, wa uzoefu wa kutumia kombeo, nakujia kwa neno la Bwana. Daudi aliposema tu kwamba Goliati nakujia kwa neno la Bwana, akalipungusha lile kombeo, akaachia lile jiwe. Jitu kubwa Goliati, jiwe la Daudi likampiga akaanguka chini.